Tanga Television, the City Station.
Mnahitaji halmashauri ifanye nao kazi pamoja, muone. Lakini kuna maombi fulani ya utendaji ambayo kamati hii kwa njia moja ama nyingine inahitaji ijue ili ione jinsi gani ya kuweza kufika mahali kufanya kazi na nyinyi kwa ukaribu zaidi. Haya ndio mahusiano tunayotafuta. Na tunafanya haya makusudi kwa lengo tu lile lile la Mheshimiwa Rais, la kuwa karibu zaidi na wawekezaji. Sio halmashauri iwe kero kwenu. Kwa hiyo kuna mambo ya msingi mnaweza mkakaa, mkajadiliana, mkafanya maamuzi ya pamoja kwa faida ya wananchi na serikali kwa ujumla. Ndio lengo letu la kufika kwenu leo. Kwa hiyo moja ni kutaka kujua sisi kama viongozi tunakuwa tunapokea malalamiko saa nyingine ya wananchi nje, lakini vile vile na nyinyi kama nyinyi mna malalamiko hamjui wapi mnasemea. Ni kiongozi mmoja mmoja anakuja as a friend, tunazungumza naye, anamaliza, anaondoka. Lakini cha msingi hii ni kamati ambayo ikirudi sasa, malalamiko yako, ushauri wako, maoni yako yataonekana katika makabrasha, katika vikao halali vya maamuzi. Kwa hiyo tukaona leo tutembelee tujue haya. Lakini kubwa zaidi, wajumbe wa kamati ya fedha hawa wapo watakushauri, watakwambia. Lakini yale ambayo pengine kwa njia moja ama nyingine yanacheleweshwa na maamuzi ya vikao vya halmashauri, na sisi tunasikia kutoka kwenu. Ili lengo na madhumuni ni kuendelea mwekeze bila usumbufu wowote. Tumeona wakati tunajenga matenki yale kulikuwa na changamoto za hapa na pale, lakini leo tumetangazana na afisa mazingira yule ambao na baadhi ya watendaji, lakini tunajua na nyinyi mna mchango mkubwa sana kwenye jamii ambayo inatuzunguka, si ndio? Saa nyingine tunakuwa na vilabu vya michezo kupitia kwenu mnaweza mkawasaidia mafuta, kuna shughuli za kiserikali kupitia kwenu mnasaidia mafuta, lakini vile vile kuna asilimia fulani mnairudisha pamoja na kulipa service levy katika halmashauri zetu. Lakini saa nyingine tuyapokee zile kero nyingine ambazo kwa njia moja ama nyingine sisi tunazifika mahali tunazifanyia kazi. Lakini moja pengine ni mazingira yaliyowazunguka nyinyi wenyewe, ndani yake na kero, pengine usafi wa mazingira na vitu vingine hivi, mnaweza mkaona kwamba sisi kama kamati ya fedha tunasaidiaje kupitia kwa wataalamu wetu hapa.
Kwanza kabisa sisi tulivyoanza, serikali ilivyoamua kupitisha mafuta kwa Tanga, sisi tulikuwa na capacity ya lita milioni 25, lakini katika kuboresha tukabidi tuongeze capacity. Sasa hivi tunavyozungumza tuna capacity ya lita milioni 182. Hii ni kitu kizuri sana kwa mkoa wetu wa Tanga, kwa sababu hakuna terminal kubwa namna hii, kwa sababu imefungua fursa nyingi sana za watu kupata kazi. Leo mimi nakutolea mfano magari ambayo tunapakia hapa, tunapakia kwenda kanda kaskazini, tunapakia kwenda transit. Kwa hiyo magari yanapokuja hapa Tanga, gari nyingi zinakuwa sometimes zinapakia zinaondoka, na nyingi zinakuja jioni zinalala hapa. Kwa hiyo tumeweka parking hapa, wanalaza gari zao hapa. Kwa hiyo mtu yule atachukua bodaboda. Sasa hivi pale nje kuna kikundi cha bodaboda kiko pale nje, wanasubiria abiria wapeleke. Leo tunapozungumza hivi, mama ntilie kule nje ilikuwa hakuna. Sasa hivi mama ntilie wapo, wanapata nao riziki zao. Kwa hiyo tunapozungumza kitu kidogo ambao vinaenda kwa watu wengi. Leo tunapozungumzia mafuta hapa Tanga, transport charge ya kwenda mpeleka mzigo mfano hapa karibu ni ndogo sana. Kwa mafuta lazima yatakuwa bei chini kwa wakazi wa Tanga. Kwa hiyo ni fursa ambayo imejitokeza baada ya kufunguliwa hii. Na cha pili, kwa kweli sisi kwa niaba ya kampuni katika huu mkoa wa Tanga, kwa kweli sisi tunafarijika sana kwa uongozi uliopo, kwa sababu kitu unachopeleka mapendekezo kinasikilizwa, na tumeinvest pesa nyingi sana hapa. Leo meli zinakuja za tani 40,000 hapa Tanga, tunashusha ndani ya siku 3. Zamani tulikuwa tunachukua muda mrefu kwa sababu tumeboresha miundombinu. Kwa hiyo tunaona wawekezaji, nilikuwa napenda sana baada ya hapa at least mtembelee muone hali halisi kuliko kuhadisiwa, kwa sababu nyinyi ni wenyeji wa hapa na sisi ni kwenu hapa. Kwa hiyo anytime mnakaribishwa.
Tanga Television, the City Station.